Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, mwenyekiti wa taasisi ya Alwadud, ametembelea nyumba ya mayatima pamoja na mama mjane iliyojengwa Mbande jijini Dar es Salaam.
Ile kazi imemalizika na leo alhamdulillah kodi na kodi hauna tena.
Mashaallah.
Unaona Mwenyezi Mungu amekujalia umehamia nyumbani kwako. Mwenyezi Mungu ajalie nyumba hiyo na baraka na wewe.
Amin, amin.
Hiyo ndio jambo kubwa zaidi. Unaweza kuwa kwenye umaskini lakini ukawa na furaha.
Naam.
Lakini ukawa kwenye mali ukaona huzuni.
Shida.
Kwa hiyo nakwambia Mwenyezi Mungu akujalie nyumba hiyo na baraka na wewe.
Amin ya Rabb.
Hapo mbele hatujajenga kitu. Tumewacha kama palivyokuwa. Lakini tuna malengo mazuri ya kufanya.
Inshallah.
Mawazo yangu Allah akijalia, kama itakuja baada ya Ramadhani, tutakujengea milango ya maduka pale. Naona naweza kujenga hata milango 4 au 5. Kwa hiyo milango ile utakodisha. Ile pesa utakula mamangu.
Mashaallah.
Usichukue ukauza la askirimu wala barafu wala nini. Hizi zile frame zile naweza katoka 3 mpaka 4 mpaka 5.
Tatu zinatoka.
Naona kwa hiyo utapata riziki yako nzuri sana.
Mashaallah.
Nyumba hiyo imekamilika ujenzi wake pamoja na kuwekewa fanicha zote zinazohitajika ili kuweza kuwafanya mayatima pamoja na mjane huyo waweze kuishi kwa salama na amani.
Alf mabruk mamangu, ukhti wangu Salma.
Mashaallah.
Mwenyezi Mungu hamtupe mja wake.
Amin.
Kweli baba yao ametangulia mbele haki, lakini kilio chako kimepokelewa amani.
Mashaallah. Mashaallah.
Kimepokelewa amani. Hii ndio Mwenyezi Mungu alivyo, utukufu wake na ufalme wake. Ana majeshi yake kila upande. Ana majeshi ya mbinguni na ardhini. Kwa hiyo anapotaka kufanya jambo yake anafanya, inakuwa ni kun fayakun, ni amri ya Allah shafika kufikiwa hilo jambo. Japokuwa mwanzo ilikuwa kidogo kuna mvutano, baada ya video yako kurushwa, baadhi ya grupu nyingine wakatoa maneno, lakini Mwenyezi Mungu akaipokea dua yako.
Mashaallah. Mashaallah.
Kwa hiyo daima zidisha ibada na za usiku. Katika wanawake Mwenyezi Mungu amekubalia sana dua zako kupokelewa. Na ukitaka kurudi kwenye Qur'ani, nenda kwenye Surat Al-Mujadala. Ni mwanamke ambaye aliomba dua baada ya kujadili na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa sasa hajui afanye nini, akaomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio sababu ya kuteremsha sura ile.
Naam.
Kwa hiyo mwanamke akiomba dua na akawa na nia kuomba dua kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nafikiria ni kun fayakun. Lakini iwe nia ile iwepo ndani ya moyo wako.
Sheikh anaendelea kuwashukuru Waislamu wote wanaoshikamana katika mambo ya kheri kwa kushirikiana na taasisi ya Alwadud.
Naam.
Namuomba Mwenyezi Mungu awajengee pepo pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mlivyotujengea sisi.
Naam. Alayhi salatu wassalam. Amin, amin.
Tunaomba msitusahau.
Inshallah.
Tunaomba msitusahau, kwani hapa tumeshafika alhamdulillah. Lakini mbele yetu kuna changamoto nyingi ambazo hatujui tutazitatua vipi. Na tunaomba vile vile msituache. Tunaomba msituache, hususani kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani huo unakuja.
Naam.
Tunaomba mtusaidie kama vile mavazi, umeme unatakiwa kulipiwa, na kuna vyakula kama hivi vya kila siku ambavyo hatuna uwezo navyo.
Naam.
Lakini tunategemea kwa Mwenyezi Mungu na kwenu nyinyi, tunategemea misaada yenu.
Naam.
Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awalipe kheri.
Amin ya Rabb.
Sisi hatukutupi, tuko na wewe inshallah, kama tulivyoanza tukia mwanzo na mpaka sasa tunamalizia, lakini inshallah huko naona huko ni kidogo itakuwa wepesi zaidi kuliko kuzidi kukaa kwenye nyumba.
Inshallah.
Na leo alhamdulillah uko nyumbani kwako, hiyo ni jambo
Inshallah.
Alhamdulillah.
ambalo la furaha sana. Kwa hiyo inshallah katika Ramadhani hii iftari inshallah italetwa, wala usio wasiwasi.
Inshallah.
Tokea nguo vile vile utaletewa, au utaletewa pesa kwa mwenyewe.
Inshallah.
Maana kumwambia mtu kanunue nguo, umletee nguo bora ukachukua mwenyewe, unafahamu.
Kweli.
Lakini zaidi ambao mnanitazama katika Alwadud, mama yetu au dada yetu Ana kiwanja kwa mbele kitupu. Kiwanja kile tunaweza tukajenga maduka. Yale maduka yakamuingizia income, ambayo ile income itamfanya au yale mapato atakayopata yatafanya yeye asiweze kuomba tena, ili aweze kujiendeleza mwenyewe maisha yake ya baadaye, na huenda ikawa yeye anasaidia wengine. Ikiwa tutamjengea yale maduka, yeye huenda ikawa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mmoja wa kusaidia wengine. Naona na hii ndio faida ya kutoa zakatul mal. Unapotoa zakatul mal si kumpa mtu pesa ndogo kwamba unasema mimi natoa zakatul mal 1000 riale, nampa kila mtu shilingi 2000 mbili, shilingi 10,000 10,000, 20,000. Haikuja hivyo ndugu zangu. Zakatul mal unapotaka kumpa mtu, basi mpe mtu ambaye mwenye shida, ili shida yake itatulike na yeye mwakani aweze kutoa zakatul mal. Kumfungulia biashara, kumpa pesa akajenga nyumba, ili na yeye maisha yake baadaye yakabadilika. Ile zakatul mal ukaitoa ukasema kila mtu nampa una riali 1000, ukasema nitawapa kila mtu shilingi 10,000 10,000, ile sio zakatul mal, kwa sababu ile pesa hatohisi utamu wake. Mpe mtu pesa afanye kitu ili naye afunguke mambo yake. Kwa hiyo tuzingatie sana tunapotaka kutoa zakatul mal, tuzingatie usiweke watu 100 ukawapa kila mtu shilingi 10,000 10,000, ukasema nimewapa watu 100 zakatul mal. La, mpe mtu mmoja ambaye mtu yule itakuwa ni sababu ya kufunguka mambo yake, na yeye mwakani atoe zakatul mali, aungane na wewe ili nyote wawili mtoe zakatul mali kusaidie ummati Muhammadia. Kwa hiyo hii tuzingatie sana katika zakatul mali. Kwa hiyo huyu ukhti wetu ana sehemu tutamjengea Allah ikipenda inshallah, ili aweze kujiendeleza vizuri. Na leo tushamkabidhi nyumba yake, alhamdulillah, nyumba nzuri ndogo ya wastani, lakini mashallah imetulia vizuri na vyoo vitatu kama sitakosea, vyoo vitatu viwili, kuna choo cha ndani na kuna choo hiki hapa, na hapa ndio sitting room, na ina vitanda kule vikubwa viwili na kitanda kimoja kiko huku, na hii hapa jiko. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala atualipeni malipo ya duniani na kesho Firdaus al-A'la, lakini msichoke, wasaidie na wengine ambao wenye kuhitajia. Jazakumullahu khair.